Wewe ni nani? Wewe ni nani unapenda Ruto? Na Ruto mimi namjua yeye, afadhali atoe hii kitu atupe apate uongozi. Ruto si mtu wa kurudi nyuma. Yeye akiamua ameamua. Na kiongozi ni yule mzuri, anapewa advice na anarudi nyuma, anasikiza Wakenya. Reki Masai amepigwa marisasi, watu wameaga, Gen Z wameaga, alafu mwingine anakuja hapa kuonya Gen Z. Mimi niliongea kwa Gen Z siku moja, ile kitu niliona. Ukiona mtu akiongea kwa Gen Z ana smartphone, anatumia katululu ama ana hata katululu. Mtu mwenye ako na smartphone na uko na simu huwezi jaribu. In fact, Gen Z ndio ameleta revolution kwa hii government. Kama sio Gen Z, hawa masiasa wangeenda nyumbani. Soma ndugu zangu, mkikuja kwa hii floor kuongea, muongee mkijua hizi vitu tunaongea hazibaki hapa Jacaranda. Hizi vitu hazibaki hapa Jacaranda, zinaenda all over. Usikuja hapa kutupimia bangi ati Ruto tuachane na yeye na abduct vijana wetu. Ruto tuachane na yeye. Saa hii unapea bibi mimba, tena unaenda kulipa 10,000 unanunua mtoto. That is nonsense and stupid. Nonsense idiot.
Sawa Nuru. Ulikuwa unataka kuinform sawa? Sawa, hebu nakupea kama information nakupea, alafu Kim kuwa tayari.
Thank you very much, Bwana Speaker. Wacha ni ungane na Mheshimiwa Nuru Malova. Mheshimiwa Sam, Attorney General wa hii bunge. So kuna kitu ambayo hujajua wakati unajiandikisha kwa SHA, kuna maswali ya upuuzi ambayo anakuuliza, usipokuwa makini utapata unalipa 2000 kila mwezi. Wanakuuliza unatumia choo aina gani? Yenye NHIF haikuwa wanauliza. Wanakuuliza kwako kuna TV ya inchi ngapi? Unaanza kupuuzi kama hizo. So usipokuwa makini utapata kwamba hauna pesa lakini wamewekea 2000 ama 1000. So hizo vitu tunasema kwamba hizo, ukisikia Ruto na nani Nuru anasema kwamba anaangalia pesa yako, kuna maswali ya upuuzi ya kuibia Mkenya. So SHA ni scam na mwenye SHA wanafanya biashara Kenya.